Na tukitazama kwa upande wa mchezaji bora basi katika mchezo huu wa Simba pamoja na Al Merrikh, naweza kusema kwamba alikuwa ni Tadeo Lwanga ambaye hajazimaliza zile dakika 90, lakini amefanikiwa kuweza kufanya kile kitu ambacho alitakiwa kifanya. Ameblock mipira mingi, amezuia mipira ya juu basi, na alijitoa mhanga kwa ajili ya timu yake. Amecheza rafu nyingi leo almost 3-4. Eneo la kiungo la Simba basi leo kuna nyakati lilishindwa kufurukuta kabisa. Lwanga aliendelea kusimama imara. Nakubali kuna hata maji machafu yanazima moto, lakini kuna jambo ambalo Lwanga anapaswa aliboreshe kidogo tu, yani ni ile kasi yake kidogo. Hili linamfanya awe mchezaji rafu ambazo zikionekana zinaweza kuonekana kirahisi, zile rafu ambazo anakuwa anazicheza. Ni riski sana kwa mchezaji tegemeo kama yeye akiwa anapokea kadi za njano mara kwa mara. Nadhani Lwanga anamhitaji sana Mkude ili hizi kasoro zisiweze kuonekana. Hayo pia ilikuwa ni maoni ya baadhi tu ya wachambuzi wa soka hapa nchini kwetu Tanzania. Simba Sports Club ndo kama hivyo, Al Merrikh 0 Simba 0. Lakini good news nyingine na habari nyingine ni kwamba TP Mazembe wanafanikiwa kupoteza alama 3 mbele ya Mamelodi siku hiyo pia leo kwa kupigwa goli 2-1 katika uwanja wao. Basi kama kawaida Ali Kamwe anakujia na mambo yake 10 aliyoyaona katika mchezo wa leo wa Simba Sports Club pamoja na Al Merrikh, Al Merrikh akiwa ndiye mwenyeji wa mchezo. Basi tutaenda kuyatazama mambo 10 ambayo ameyaona Ali Kamwe Al Merrikh versus Simba Sports Club. Jambo lake la kwanza kabisa basi ameweza kusema kwamba congratulations Simba, wamecheza kikubwa sana, mpango mzuri wa mechi ya ugenini. Hii ni pointi moja ya thamani sana. Well done kocha wa Simba anakuja na system tuliyoizoea 4-2-3-1, lakini style of play inabadilika kulingana na mahitaji ya mechi. Simba walitulia, wakawa objective, wakaishusha tempo ya Al Merrikh. Hii ilifanikiwa vipi? Ndani ya kikosi cha Simba kuna wachezaji wengi wenye brain ama utulivu wa kutunza mpira. Hii ikiwa rahisi kwa Gomez kuchagua kujilinda kwa kulinda mpira. Haikutokea bahati mbaya Simba kumaliza dakika 90 ugenini wakiwa na 58% za umiliki wa mpira, ball possession. Simba kuwa na mpira muda mwingi kulitengeneza frustration kwenye vichwa vya wachezaji wa Al Merrikh, wakajikuta wanalazimika kukimbia kilomita nyingi kutafuta mpira. Matokeo yake yakawa nini? Walipo upata mpira wakaanza kusogea katika lango la Simba kwa pressure. Mashambulizi yao mengi yakawa off target. Hii haikuja bahati mbaya. Simba waliitengeneza hii pressure kwenye mpango wao wa mechi. Kakolanya, mechi kubwa ugenini, lakini bado alihimili pressure. Udhaifu wake pekee ulikuwa ni kwenye kuipanga safu yake ulinzi kwenye mipira ya krosi ya juu. Alikuwa na kigugumizi sana kwenye kuamua atoke au abaki pindi krosi ili inapoingia kwenye eneo lake. Mugalu, ukiujua mpira utaujua ubora wa huyu mwamba kwenye hizi mechi kubwa. Super striker anasimama peke yake katikati ya upinzani watatu, lakini bado anakuwa mshindi kwenye kugombea ama kuutunza mpira. Fantastic. Al Merrikh bado hawajapata kiwango sahihi cha utimamu wa mwili kinachohitajika kwa timu inayocheza mechi za makundi kafu. Nafikiria pia changamoto ya janga la corona imewaathiri sana. Kuna faida Simba wanaipata kwa kucheza hizi mechi bila mashabiki. Kuna presha walipigwa na Al Merrikh, lakini wachezaji walipambana nao vizuri. Kama Wasudani wangepata msaada wa wendawazimu wao majukwani, hali ingeweza kuwa ngumu sana kwa Simba. Miquissone pamoja na Chama hawakufurahisha machoni kwa sababu mbinu ya mwalimu Ilihitaji watunze mpira na sio kukimbiza mpira. Kiufundi walifanikiwa sana. NB yaani mengineyo, tabu iko pale pale. Hayo ndio mambo 10 ya mchambuzi wa soka Ali Kamwe ambaye ameona katika mchezo wa Simba Sports Club alipokuwa inakaribishwa ama alipokuwa ugenini akicheza na Al Merrikh. Basi kitu kama hicho hapo kinaifanya Simba iendelee kuwa pale juu kileleni katika kundi A. Tuseme tu congratulations Simba, ni tofauti kabisa na ilipokuwa katika ule msimu walipofika robo finali, lakini kwa kashfa ya kupigwa magoli mengi walipokuwa ugenini. Lakini kwa sasa hivi viwanja vya ugenini takribani viwili wamevitumia vizuri. Cha kwanza kabisa ni dhidi ya AS Vita wakaweza kupata goli 1-0 ugenini, lakini kwa upande mwingine wakiwa ugenini Sudani basi wameweza kupata pointi 1 na hawajaruhusu. Mpaka sasa hivi wapo na clean sheet takribani 3, hawajaruhusu mlango wao kuweza kutikiswa. Kinachohitajika kwa sasa hivi, wamebakiza mechi 3 na wanahitajika alama 3 peke yake hizi ili waweze basi kwenda katika hatua inayofuata, huku basi wakiwa na mechi 2 za ugenini na mechi moja, wakiwa na mechi 2, mechi moja ugenini na 2 za nyumbani. Basi ndo hivyo Simba wanatakiwa waendelee kufanya vizuri zaidi. Endelea kuifuatilia Dream Online TV na nikwambie tu basi acha maoni yako hapo chini katika comment section, uniambie ni nini hasa basi unamshauri Simba kiboreshe zaidi, lakini pia usiache kumpongeza kwa kile kitu alichoweza kukifanya Simba Sports Club. Nikwambie basi Simba bado wana safari, wanatakiwa waende kule Misri kwa ajili ya kukipiga na Al Ahly, lakini wana mechi hapo na Al Merrikh katika uwanja wa Mkapa, lakini pia wana mechi pamoja na AS Vita kwa Mkapa. Unadhani watazikosa pointi 3? Hilo ni swali na kuacha nalo. Niambie hapo chini katika comment section kwamba Simba Sports Club alama hizo 3 watazipata, unahisi watazikosa ama watazipata? Niambie and then nitapitia maoni yako baadaye baadaye. Congratulations Simba Sports Club, lakini pia congratulations for the first time Beno Kakolanya kumiliki mchezo mkubwa kama huu ambao ameucheza siku hii hapa ya leo.